Kweli. Yesu mnajifanya nyinyi mnaweka mabausa pale kuzuia mageti. Afu jana asubuhi tu mnapitisha kigari chenu cha mchongo eti mnajifanya mnaenda Avic Town. Avic Town yes mmefukuzwa kwa mnapita pale kuna njia kwenda Avic Town pale. Sasa leo mtatutambua leo. Mmekimbia ghetto lakini leo mmerudishwa ghetto. Na si wazee wafupi wote jana walilala ghetto jana. Wanawasubiri.
Ah bwana. Ina maana mechi ya Azam na Yanga imeisha?
Isha isha. Wewe sikiza maneno yangu, mechi ishaisha. Yaani leo vovote itakavyokuwa leo.
Wewe. Eh.
Leo zile penalti zile zilizopigwa jana Benjamin Mkapa leo zinahamia Chamazi.
Eh. Wewe.
Mimi sinakwambia penalti zile za nje ya muda dakika 90 leo zinapigwa ndani ya dakika 90 zinahamia Chamazi leo.
Eh.
Kila muda pale funika. Leo mwamuzi hata wamkamate vipi, wamvishe joho gani, mwamuzi leo kila tukio anaweka.
Wazee?
Wazee wafupi tayari washamaliza kila kitu.
Ah!
Wewe utoe hela, utoe nini? Leo nyuma mwiko anakufa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Bwana, Simba Sports Club jana wameweza kufuzu hatua ya nusu fainali kwenye historia nzima ya Simba Sports Club kwa miaka hivi karibuni walikuwa wakiitwa makarobo, lakini hivi sasa wenyewe wanajiita wana mwana fainali, ndio wanavyojiita huko mtaani. Yaani wenyewe wanaamini kwamba wanafika fainali na mwisho wa siku wanachukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. MNANDI Junior, jana naona umehangaika sana ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ukawa na garagara, shida nini?
Furaha hiyo. Furaha baba.
Furaha.
Watoto jana wamelala na njaa nyumbani.
Wewe.
Watoto wa nyuma mwiko jana wote wamelala na njaa.
Eh.
Mama amekataa kupika, baba amekataa kuacha hela ya kula. Kwa sababu hela yote ameenda kubeti Simba afe, hela keka umechanika. Sasa atatoa hela ya kula, atoe hela gani?
Ah.
Akati hela kabeti. Wamelala njaa watoto wa nyuma mwiko jana.
Wewe.
Wanalia vifaranga vidogo vidogo vile miezi mitatu minne, watoto hata uji wa kunywa jana wanalala wanalia tu usiku kucha. Baba anasema utajua mwenyewe.
Nani alibeti sasa hapo?
Si baba kabeti kaacha kashindwa kutoa hela watoto wake nyumbani wanunuliwe chakula wale, kabeti Simba anatoka.
Eh.
Katoka yeye.
Bwana, Waarabu jana wamelala na viatu.
Wale hawajalala na viatu.
Eh?
Wale mvua kanyesha, joto limepungua, wakaona sasa hizi saa 12 12 kwa tutandike mazulia au tulale, wakajua wako msikitini. Ule sio msikiti.
Ah?
Sio nyumba ya ibada ile. Ule uwanja kwa ajili ya machinjio.
Wewe.
Wao wakakumbuka wako kwenye nyumba ya ibada. Sasa ibada ya pale ilikuwa sio ile, ile ilikuwa ibada ya kikatili. Mashehe walikuwepo lakini sio kuongoza ibada. Wamekuja kuiongoza taifa lao linavuka kwenda hatua inayofuata. Wachungaji wamekuja. Wao unajua kali kwa Mwamposa tu.
Eh.
Pale wachungaji wote walikuwepo Benjamin Mkapa.
Ah?
Kila kona ya uwanja kulikuwa na mchungaji. Shewaridi, mashehe wote walikuwepo.
Eh.
Kila kona tulikuwa na shehe.
Kila kona.
Sasa wewe ukileta hivyo vinguru mbili vyako vinatimuliwa tu vinarudi nyuma.
Ah!
Havigusi pale. Warabu wakasema hii nini? Wewe na goli mbili yani tunafanya ile comeback ile yani ku level ile aggregate.
Eh.
Yani kutoka dakika 25 mpaka 30 shughuli imeisha. Chuma mbili finishing.
Dakika 32 shule imeisha.
Shughuli imeisha. Sawa. Dakika 30 tumeshamaliza shughuli. Hao ndio ubaya ubwela huo. Juma mwiko wakekaa, wewe jana uliwaona pale kijani na njano uliona mle uwanjani. Au mashabiki wa Almasri nilikuwa nawatafuta siwaoni na wana Simba Sports tu. Alafu nimeambiwa walikuwepo. Walikaa wamekaa jukwaa gani pale? Au ile sehemu inayotengenezwa ile ilikuwa haina viti. Ndio likaa basi waoni. Wewe uliwaona pale?
Eh.
Shabiki wa Almasri uliwaona? Hawa wa mchongo hapa sijawaona nguru mbili, na wale waliotoka nao waliokuwa nao pipa sijawaona wote.
Sikuona mimi bwana.
Nimeona ubaya ubwela muda wote unashindikiza tu. Hapa tunavuka, hapa tunavuka. Na kweli tumevuka.
Hebu niambie Pilipili kama la jana anaokoa mikwaju ya penalti kibabe sana.
Pinimili kama na taifa nilizozipata jana kalala Selena.
Ah?
Jana kalala Selena jana.
Wewe.
Zimbwe Junior jana ile ile kasafiri karudi kwao Morogoro.
Ah?
Jana ile ile kakwea pipa Morogoro, kalala Morogoro jana.
Wewe.
Show me the way jana kalala Morogoro. Wao wanafanya masiala, Simba wakiamua jambo lao, watu wana hatari.
Eh.
Yaani watu wana balaa. Yaani watu wana balaa.
Bwana, leo ndugu zako Young Africans wanacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam FC. Nyinyi mnalalamika kwamba eti kwamba walicheza mechi yenu siku ya jana ndio maana mkatoa Al Masry mpaka kwenye mikwaju ya penalti. Hayo ni mambo ya kweli bwana MNANDI Junior?
Binafsi kabla sijaenda kwenye mchezo wao ambaye wanaita wenyewe wanaita koma kumwanya hiyo. Wazee wa Mbeya kule.
Eh.
Kwa Mtwara kule wenyewe wanaita ukichimama mchale, ukikimbia mchale, ukichuchumaa mchale.
Eh.
Yaani hiyo popote utakapojikanyaga mchale lazima ukukute. Kwa hiyo mechi ya leo ni ngumu na iweka kipolo kwanza, nitaendelea nayo kwanza niwapongeze viongozi wangu wa klabu ya Simba.
Eh. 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 Eh.
Management yao yote kuanzia CEO, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa wanachama pamoja na wajumbe wa bodi.
Eh.
Wamepambana mno, lakini nisianze kuwaacha wazee wa chumba namba 4.
Ah bwana.
Wazee wa chumba namba 4 wamefanya kazi kubwa iliyotukuka.
kuhakikisha taifa la Tanzania linasonga mbele, sio kurudi nyuma. Manake soka limekuwa kupitia Simba Sports, kupitia na wazee wa Simba Sports.
Kupitia wazee wale walienda pale uwanjani pale.
Sawa? Jana wale wazee warefu jana walifanya kazi. Kuna wazee wafupi wamefungua kabatini, nitazungumzia baada ya muda kidogo. Ila jana wazee warefu walionekana Benjamin Mkapa wakifanya shughuli yao. Maana Waarabu walisema kwamba walikutana na chumvi ndio maana hawakupita geti kuu. Wamepita mlango wa uani. Sasa tuwaulize kwenye kutoka walipita mlango wa wapi? Wa varandani au? Au mlango wa chooni walipita baada ya mechi kuisha. Sisi ndio Simba Sports. Kwa hiyo niwapongeze management zote za klabu ya Simba zimefanya kazi kinaga ubaga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jambo limeenda kama lilivyotakiwa. Kwa hiyo na mimi binafsi niendelee kulipongeza pia benchi la ufundi pamoja na wachezaji, wamefanya kazi kubwa mno. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye mchezo wa watani zetu nyuma mwiko. Wao waliwaelekeza wale kuruka mageti, waliwaelekeza kila kitu. Sasa sisi tuwaambie sasa wale wazee wafupi wale tushawafungulia jana, wamelala Chamazi jana usiku kucha, wazee wafupi wote wamelala Chamazi. Pale walibaki wazee warefu ndio wameenda kulala mjini, lakini wazee wafupi wote wamelala Chamazi kwenye godown. Maana lile godown lina mlango mmoja tu. Wewe umeona magodown na mlango mawili, mmoja tu. Weke milango miwili watu waondoke na bidhaa ndani. Godown lina mlango huu mmoja.
Wanasema wazee
Wazee wafupi wote jana wamelala godown.
wewe.
Wote Chamazi pale. Pale sasa vile godown ile mlango huu mmoja tu kama gereza. Kwa hiyo wazee wafupi wote wamelala mule, nao washatuambia. Sasa hizi bwana kuna sala sawaidi nyuma mwiko anakufa.
Wewe.
Zile zilizomkimbiza pale kwenda KMC leo anakula tena zile. Yesi kakimbia pale kwamba hapafai. Wazee wameonesha wazee wa kujidunga. Sasa leo anaenda kudungwa, atadungwa sana leo. Yaani leo atadungwa zaidi ya mara 8. Yaani mimi nina furaha. Yaani jana kwanza sijalala. Jana nilile soda langu la shilingi 5000 nilikuwa na enjoy. Sasa wale wazee wafupi walipofika pale wakasema kazi imeisha. Kazi tushamaliza. Watu wanachezaga mechi zetu. Sasa zamu yao imefika.
Leo.
Wao wameonja. Sisi tunalewa. Wao walionja pale. Sisi leo tunalewa. Yaani sherehe ya Simba sio jana.
Kwa mna
Sherehe ya Simba leo, Watanzania wote wanaopenda soka nchini. Leo ndo tutalala, tutagalagala. Si niligalagala jana Benjamin Mkapa. Leo nitagalagala Magomeni. Leo mimi nitagalagala hapa Magomeni hapa.
Wewe.
Hapa Ndeka hoteli nitagalagala sana hapa mimi leo. Leo mimi nitagalagala mpaka wewe mwenyewe utachukia leo.
Wewe.
Wale wote wanaenda kucomment humu matusi wale nyuma mwiko. Leo sio kutukana leo. Leo tembeeni na bahari. Yaani yale matusi yenu wanatembea na bahari na upepo. Mimi nakutana nayo tunayaoga. Yaani leo ndo nitayaoga kweli. Leo mimi nitayaoga kweli. Yesu mnajifanya nyinyi mnaweka mabausa pale kuzuia mageti. Afu jana asubuhi tu mnapitisha kigari chenu cha mchongo eti mnajifanya mnaenda Avic Town. Avic Town yes mmefukuzwa kwa mnapita pale kuna njia kwenda Avic Town pale. Sasa leo mtatutambua leo. Mmekimbia ghetto lakini leo mmerudishwa ghetto. Na si wazee wafupi wote jana walilala ghetto jana. Wanawasubiri.
Bwana. Ina maana mechi ya Azam na Yanga imeisha?
Isha isha. Wewe sikiza maneno yangu, mechi ishaisha. Yaani leo popote itakavyokuwa leo.
Wewe.
Leo zile penalti zile zilizopigwa jana Benjamin Mkapa leo zinahamia Chamazi.
Wewe.
Mimi sinakwambia penalti zile za nje ya muda dakika 90 leo zinapigwa ndani ya dakika 90 zinahamia Chamazi leo. Kila muda pale funika. Leo mwamuzi hata wamkamate vipi, wamvishe joo gani, mwamuzi leo kila tukio anaweka.
Wazee?
Wazee wafupi tayari washamaliza kila kitu. Wewe utoe hela, utoe nini? Leo nyuma mwiko anakufa. Na ukimwona kachomoka sana sana, maana kuna mtu inawezekana ukamsikia tu yuko baharini, basi ujue sare.
Wewe.
Yaani hapo ndo kachomoka, ujue sare. Lakini leo nyuma mwiko haponi. Yaani mshika mawili siku zote moja umponyoka. Una mechi yako unajipendekeza kuwasaidia watu. Yaani wewe kazi yako haiwezi, unaenda kusaidia kazi za watu. Sasa leo watatutambua kwa nini waliwasaidia wale Almasi. Sababu wenyewe wamelala kwenye ndege wameamkia Misri saizi. Wako kwao washafika. Sasa leo nyuma mwiko pale Chamazi patachimbika. Leo ukichimama mchale, ukikimbia mchale, ukichuchumaa mchale, leo watakutana nacho cha Kimakonde leo pale.
Wewe.
Mimi nakwambia cha Kimakonde watakutana nacho. Awangala mbweze, kazi wanayo leo.
Ndio bayo wewe.
Ubaya ushafikia Chamazi saizi, ubaya wote uko Chamazi. Yaani sherehe ya nusu finali wana Simba wote mchini tunaifanya leo. Watu wanakunywaga supu. Leo umesikia viongozi wa Simba wametangaza kuna sehemu kwenda kunywa supu. Umepata taarifa ya supu leo? Taarifa ya supu leo hamna. Kazi tunaifanya sisi leo. Tukimaliza pale, kesho sisi tunafanya sherehe. Utasikia viongozi wa Simba wanapanda kwenye vipaza sauti, wanaunguruma. Kesho tunapiga jambo kubwa sana. Kesho tutakula biliani baada ya nyuma mwiko kuondolewa.